Unatoa msaada wako.
Mm.
Ningependa watu wajue hivyo kwamba kuna sehemu mingi sana za kupata msaada, na ndiposa Biblia imesema kwamba ukikaa ndani mwangu na neno langu likae ndani mwako.
Mm. Mhm.
Yaani ukikaa ndani ya Bwana na neno la Bwana likae ndani mwako, inamaanisha umemchukua Bwana kama ngome yako, kama nguzo yako.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Huwezi muogopa chochote. Biblia inasema kwamba utakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto ambao unazaa matunda kila majira.
Yeah. Mm. Ndio.
Wakati ambapo watu wanadhania huwezi zaa, unaendelea kuzaa.
Unaendelea kuzaa.
Wewe resources zako ziko wapi?
Okay.
Ningependa kuambia watu baadhi ya sehemu kadhaa ambazo ni wanaweza kutoa msaada wao, resources zao kando na Mungu.
Mm. Mm.
Najua Mungu yupo, lakini sasa Mungu ameweka resources zake ndani ya watu.
Yes. Mm.
Ameinvest ndani ya watu ili unapojua hawa watu unapata kwamba maisha yako yanabadilika.
Mm. Mhm.
Jambo la kwanza, resource yako ya kwanza ni kwa mchungaji wako. Huwezi kuwa na uhusiano mbaya na mchungaji wako ili hali unatarajia anene baraka katika maisha yako zikusaidie.
Mchungaji wako. Mm.
Kwa hivyo kama una urafiki, uhusiano mzuri na mchungaji, enda uhakikishe kwamba umetengeneza.
Okay. Mm.
Kuna watu ambao sasa wamesikia kipindi hiki, wamegrow mpaka wakisikiza wachungaji wao, wanaona kama wako chini sana.
Mm. Mm. Mm.
Usimdharau, msaidie vile anaweza kugrow.
Yes.
Na ukigundua kwamba labda mahali pale kila wakati ukikaa pale unakwasika haugrow, then tafuta mahali ambapo mchungaji ambao utamuheshimu.
Amen. Mm.
Kuna mwingine alisema kwamba wachungaji kazi yao ni kula tu pesa zangu, sadaka zangu na fungu la kumi kila wakati.
Mhm. Mm.
Ningependa kusema hivi, kama haupendi mchungaji wako ale sadaka yako ama fungu lako la kumi, ningekushauri utafute kanisa lingine mahali ambapo utakuwa unafurahia huyo pastor akila sadaka yako, maana ni lazima atakula sadaka penye utakuwa lazima sadaka uweze kutoa.
Mm. Yes. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Maana sadaka tulisema kwamba hapa hatu compromise, hii ni ahadi za Mungu vile ambavyo Mungu ametuahidi.
Kabisa, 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 kabisa.
Kwa hivyo hatuwezi tuka compromise. Unaona?
Mm.
Jambo lingine, mtu mwingine wa pili ambapo tunapoongea kuhusu mchungaji tunaongea kuhusu wazazi wa kiroho na pia naongea kuhusu shepherd.
Mm. Mm.
Yani shepherd, kuna pastor na kuna shepherd, yule ambaye anakulisha neno la kiroho na yule ambaye anakukuza, mentor wako.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hivyo mtu wa pili ambao pia ni msaada wako ni mzazi, your parents.
Mzazi. All right.
Wazazi ni muhimu sana na wamebeba baraka pia katika maisha yako.
Mm.
Kwa hivyo vijana wengi unapata kwamba kwa vile umesoma na mzazi wako hajasoma, haimaanishi ya kwamba huyu mzazi hana maana katika maisha yako kwa vile hajaenda shule.
Okay. Mm. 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 Okay.
Rudi pale akutemee baraka, mate ya baraka ni muhimu sana.
Mm. Mm. Hebu tusele pale kidogo.